Waomba kujiabonner, yani kusubscribe na kupartager habari hizi ziwafikie wengi.
Hali ya usalama mashariki mwa nchi ya Kongo. Tutaingia kwenye uwanja wa vita. Tayari kolonele wa AFC M23 na wanajeshi wake 20 tuko naongea kwa sasa kuisha maneno. Huyu kolonele alikuwa akiendesha operation dhidi ya wazalendo ndani ya Parc de Virunga. Parc de Virunga, ndugu zangu, ni kabambi. Muko naona hii route nationale numero 2 ambayo inatoka ndani ya muji wa Goma. Hii yote kabisa inapita ndani ya Parc Nationale de Virunga. Nitawaambia kuhusu habari hizi kabisa ambazo ziko confirme kifo ya huyu kolonele. Taarifa zetu tutaelekea ndani ya Binza. Binza ni tujuru Rutshuru. Rutshuru hii groupement de Binza hali ni mbaya hapa Binza. Mapigano makali yako kati ya wazalendo na wavamizi wa AFC M23. Silaha nzito na nyepesi zinasikika huko, raia wanakimbia. Nitakuja kuwaingiza ndani ya hali ya vita hii. Ni habari ambapo tutaongelea taarifa mbalimbali tena tofauti zinazosemekana ndani ya nchi ya Kongo. Basi nawaomba kujiabonner ndugu zangu, msubscribe ili kupandisha channel yetu, mu comment na mulike pia, mupartage habari hizi ziwafikie wengi, yani kusambaza habari hizi ndani ya makundi tofauti ya WhatsApp na kuendelea kujiunga nasi ndani ya grupe yetu ya WhatsApp ili kukua nasi tano kwa tano kwa kupata habari kwa wakati. Tuandikie kwenye namba hiyo au uguse kwenye linki ambayo iko hapo chini ya titre, utajiunga nasi ili kupata habari kabisa tano kwa tano. Tuingie na habari zetu. Kolonele ambaye alikuwa chef d'operation wa AFC M23 dhidi ya wazalendo ndani ya Parc de Virunga, c'est confirmé, alikuja kuuawa baada ya mapigano ya siku 4 ndani ya hii Parc de Virunga. Mapigano yalikuwa yakiripotiwa ndani ya maeneo ya kote za Kabaya, maeneo ambayo yako karibu na groupement de Tongo. Tongo groupement hii kabisa iko hapa, iko quelque part ici, haionekane ila ni karibu kabisa na Kabizo et aussi ni karibu na eneo hii ya Katale. Mapigano makali ambayo yalianzishwa na AFC M23 tangu tarehe 20 za mwezi huu yalikuwa yakilenga mapozisio za wazalendo ndani ya hii Parc de Virunga, ikiwa kuna kundi ambalo la wa AFC M23 walikuwa wakipigana nalo la FDLR ndani ya hii Parc de Virunga kama walikuwa wanatangaza. Habari tunazo ni ya kwamba koloneli na wanajeshi 20 walikuja kuanguka ndani ya ambush wakati walikuwa wakirudi ndani ya Rutshuru. Walitoka ndani ya hii Parc de Virunga wakati alikuwa anaelekea Rutshuru. Upande huu wa Kabaya ndipo alikuja kupigwa kabisa, akashambuliwa na gari zake mbili ambazo zilikuwa naye zikachomwa moto na wazalendo hawa ambao walikuwa wakishambuliwa ndani ya parke hii. Ndiyo hao ambao walikuja kufanya ambush, ni CMC ambayo ilifanya hiyo. Wakati hawa wavamizi wa AFC M23 walikuja kushambuliwa kiasi hiki, renforcement ilitoka Rutshuru centre wakaelekea njia hii, wakafika hapa wakakutana deja mambo kwisha, yule kolonele na wanajeshi 20 tayari waisha uawa ndani ya eneo hii. Mapigano ambayo yalikuwa yakiripotiwa ndani ya hii Parc de Virunga, kwa sasa hali ni ya utulivu, wakati huyu kolonele alikuja kuanguka ndani ya ambush na kuuawa. Operation za AFC M23 zilisimama ndani ya hii Parc de Virunga na hii route nationale numero D ambayo inapita ndani ya hii Parc de Virunga, na waambia ya kwamba wazalendo toujours wako preza ndani ya route hii, wanaendelea kuonekana. Ndiyo operation za AFC M23 ziko na anzishwa ili wazalendo wasije kabisa kuendelea kukaa ndani ya maeneo haya, ila hali inaendelea kukua ngumu kwa AFC M23 ambayo inataka kutimua ndani wazalendo ndani ya hii Parc de Virunga. Hapa kabisa ni kuhusu kifo cha huyu kolonele wa AFC M23 ndani ya Rutshuru.
Na wale wanajeshi wote na huyu kolonele ambao walikufa kwenye axe hii ya Kabaya walikuja kupelekwa Rutshuru, miili yao ilipelekwa Rutshuru na AFC M23. Hizo renfort ambazo zilifika zilikuja kuwapeleka Rutshuru kwa ajili ya kufanya mazishi. Tuendelee na habari zetu, tuingie ndani ya eneo ya Binza. Binza, hali ya woga ilianza siku ya jana. Siku ya jana ndipo wazalendo walionekana wakirenforce jioni ya jana. Renforcement ya wazalendo ilitia woga mu population, wakaaji wa Binza. Hii ni Binza, eneo ya Rutshuru, Rutshuru kabisa. Binza hii najua wengi wanaijua, kuna Semse ambao wako ndani ya maeneo haya. Ufete wazalendo wa Semse ambao wanaongozwa na Generale Dominique Kamanzi wanaendelea kukua present ndani ya maeneo tofauti ya Rutshuru. Binza hii ambayo kunaripotiwa ndani vita jioni ya jana, ndipo wazalendo walirenforce, wakaji wakawa na vita, wakaanza kukimbia eneo hii, walielekea ndani ya Kashuga, wengine wakaelekea Mweso. Wakaji hawa wakati walitoka ndani ya Binza, wazalendo hawa wakafanya sasa vita zidi ya position za AFC M23 asubuhi ya leo mapema saa 8 kabisa za asubuhi, saa 8 za asubuhi ndipo walikuja kufanya vita dhidi ya position za AFC M23. Ikiwa hii eneo ya Binza kulikuwa ndani wakaaji wachache, silaha nzito na nyepesi zinasikika hapa. Wazalendo wako mu vita, wanashambulia position za AFC M23. Lengo ni kuwatimua ndani wa hawa wavamizi wa AFC M23 ili wakuje kutoshwa ndani ya Binza, wazalendo waiongoze. Vita vinaendelea kukamata hatua nyingine tangu hiyo saa 8 ya asubuhi mapema mpaka kwa sasa wanaendelea kupigana na AFC M23. Hali inaendelea kukua ya vita ndani ya maakse tofauti, wako na oga kama eneo kabisa ya Kashuga. Kashuga ni quelque part kwenye hii route ambayo inamene makote za Nyanzale na inatoka Mweso, ni quelque part ici kuna uoga kabisa, wakaaji wanasikia vita huko inaacha wanakuwa na oga wengi, hata waisha kamata njia ya kuelekea Nyanzale kutokana na vita ambayo iko Binza. Hiyo ndiyo hali ndani ya vita ambayo iko Binza. Wazalendo wako mwatake zidi ya position za AFC M23, lengo ni kutimua M23 ndani ya eneo hii ya Binza. Tunaendelea na habari zetu, habari ambazo nimewaletea ni mingi kabisa, na waomba wakati ili mpate kujua taarifa kamili. Tuelekee ndani ya Binza. Binza toujours ni Rutshuru. Plutôt tutoke Binza tuelekee Nyamilima. Nyamilima, AFC M23 ilikuja kuingia ndani ya eneo hii asubuhi ya leo mapema tangu 5h du matin, saa 11 za asubuhi. Operation ya bouclage ambayo AFC M23 ilianzisha ndani ya Nyamilima, wanakamata wa vijana wengi, wanakamata wa kina mama wengi pia na wababa ndani ya Nyamilima. Nyamilima watu wawili waliuawa, wakauawa ndani ya mashamba yao. Wakati hawa wakaji waliuawa, wakaji ambao wanaishi Nyamilima walikuja kutoa wito kwa AFC M23 kujua ni wanani ambao waliua hao watu. Wakati wakaji wengine ambao walikuwa ndani ya mashamba haya wanasema ya kwamba ni wanajeshi wa AFC M23 ambao walikuwa kwenye doria ndani ya mashamba hao ambao walikuja kufungua moto dhidi ya hawa wakaaji wawili wakakufa, na wakaaji hawa ndio ambao wanataka wajue ukweli sasa kuhusu watu hawa ambao waliuawa. Ndipo AFC M23 asubuhi ya leo mapema ilikuja kuingia ndani ya Nyamilima, quartier zote ikafunga kabisa, hakuna wakaji ambao wako natoka ndani ya quartier. Operation za AFC M23 wako na kamata watu ambao hawajulikani ndani ya maeneo haya, watu ambao ni wageni na watu kama vijana na wakina baba wengi wako na kamatwa ili waulizwe kuhusu Mauaji haya ambayo yalifanyika. Wakati mwingine wakaaji kabisa wanaishutumu AFC M23 kuwa nyuma ya mauaji haya na kuwa inafanya operation hizi ni kutaka kabisa kutupilia mbali hayo, wakionyesha kwamba hawa waliuawa na watu wengine, na ukweli ambao uko hapo, wakaaji wanatangaza kwamba ni mauaji ambayo AFC M23 iliyafanya dhidi ya raia. Operation hizo ambazo AFC M23 inazifanya, wanakamata watu wengi, wakaaji wanatangaza ya kwamba wako napelekwa ndani ya position za AFC M23 ili wahojiwe wakiwa ndani ya position hizo, ila wale wote ambao walipelekwa hawajarudia, wanangojea waone kama watarudia au ya kwamba kabisa hawatakuja kurudia. Hizo ndizo habari kutoka Nyamilima. Tunaendelea na habari zetu, ni mbichi ambazo nimewaletea. Muhoozi Kainerugaba, mtoto wake wa yule Presida Museveni wa Uganda, alikuja kutangaza ya kwamba ile Kisangani kabisa ni muji ambao uko ndani ya Tshopo. Alitangaza ya kwamba Kisangani itakuja kukamatwa na Uganda na waifanye nchi ya Uganda. Ni Muhoozi ambaye alitangaza hiyo. Alitangaza haya baada ya kutangaza ya kwamba ndani ya vita hivi ambavyo armée ya Congo inapigana na AFC M23 haiko vita ambavyo vinahitajika kutatuliwa na waétrangers kama États-Unis d'Amérique ama Doha Qatar. Il faut nchi ambazo ziko muvita hii zone yote, yani Grands Lacs, zone ya région yote ya Grands Lacs iwe ndiyo ambayo itatatua tatizo hii. Alisema ya kwamba kunahitajika nchi zote ambazo ziko mu région ya Grands Lacs kutatua tatizo hii. Alitangaza ya kwamba EAC kama SADC, hizi ndizo organisation ambazo zinaweza kumaliza matatizo haya. Alisema hii akisema kwamba accord de paix ambayo walisigner, accord de principe ambayo walisigner huko ni accord ambayo haitafanya kitu kwenye vita hivi, haitakuja kuchanger kitu, vita vitaendelea kukua hivyo hivyo kama région ya Grands Lacs yote, manchi zote hazijaikala kwa ajili ya kutatua tatizo hii. Hapa kabisa ni kuhusu nchi ya Kongo ambayo huyu na vita ambayo iko ndani ambapo huyu Muhoozi Kainerugaba alikuwa ana critiquer, mais unaona kwamba Muhoozi Kainerugaba huyu mtoto wake nani, président wa Uganda, anaonekana chaque fois kuingilia mambo ya Kongo, wakati mwingine nchi yake ikiwa inaendelea kucheza mchezo mbili tofauti. Tuingie ndani ya Ituri, tuachane na yake kabisa. Huwa kila wakati unajiuliza yale ambayo anatangaza vraiment, huwa ameyawazia kutangaza ya kwamba Kisangani wataikamata, hajui ya kwamba ni nchi ya Kongo, si nchi ya kwao. Tuendelee na habari zetu. Tuingie kuhusu mapigano yanayoendelea ndani ya Ituri. Mamilioni ya watu yanaendelea kukufa na kuuawa mauaji ya kikatili huko. Watu wengi kabisa, watu ambao walikuwa ndani ya maeneo yao walikuja kuuawa kutokana na mapigano makali. Ni watu ambapo taarifa kutoka ndani ya Ituri ni watu wengi, plus de 20 personnes walikuja kuuawa kutokana na vita vya FARDC na CRP, kundi lenye silaha la Thomas Lubanga. Kundi hili lenye silaha ambalo liko na pigana kabisa na armée ya Congo ndani ya Nizi Elopa, hapa ni territoire de Djugu. Mapigano makali ambayo yaliripotiwa hapo tangu le 20 yalikuja kuacha raia wengi kuuawa, na wakati wa mapigano haya wakaaji kabisa wengi walikuja kukimbia maeneo yao. Population ya maeneo haya wanataka armée ya Congo ikuje kuingia hapo na ikamate maeneo yote, ichunge doria, ikuwe nafanya doria ili wakaaji wasiendelee kuuawa na wawe wanakuwa makini wakati wa vita vyao, paske kupigana ndani ya maeneo ya population vinaacha raia wengi wanauawa.
Hapo ni ndani ya Ituri ambapo mapigano ya FARDC na makundi yenye silaha yanaacha wakaji wengi wanapoteza maisha yao. Ni habari mbichi ambazo nilikuwa nikiwapatia, basi nawaomba kujiabonner. Asante.
Kumekuwa na maandamano ya wanaharakati jijini Nairobi.